Kama mmenielewa, hiyo imeshapita. Nitakachokuwa natamka hapa, aliye na sikio akisikia kimekuwa cha kwake. Sina zaidi ya hapo. Haleluya. Wanaoteseka na nyumba za kupanga kwao, 2020 utajenga tu ya kwako. Kazi kwako. Usije kanishika baba ulisema. Mimi nasema neno la Bwana. Shida ni ya kwako wewe kufanya nini? Kupokea. Umesikia hapa walio na ufalme wa Mungu ndani. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna umaskini. Na tumekataa umaskini kama taifa, na tusione umaskini ndani ya nyumba ya Mungu. Na ushahidi tunao. Kanisa la kwanza kulikuwa hakuna maskini. Okay, njoo hapa. Soma hapa kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Alitamka, hakusoma. Ngoja usikie hiyo. Kanisa linalochukua maono kama ya kwetu. Sisi tumechukua maono pale, si ndio? Kulikuwa hakuna mtu mwenye hitaji. Wote walikuwa wote. Yaani ukizungumza chochote unachokihitaji kama mwanadamu kilikuwepo. Hakuna maskini. Na pale ndipo alipodhihirisha Yesu kwamba nilichowaachia mitume ni sahihi. Alichosema kimetendeka kweli kweli. Hebu soma.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32, Biblia inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Hebu rudie hapo.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Wewe una mahitaji, huyu una mahitaji. Kwa nini? Kwa nini mpaka leo una mahitaji? Na wewe uko ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa nini? There is something wrong. Kuna kitu kimekaa si sawa. Hili ndio neno la Bwana. Hebu jaribu kutikisa kichwa cha mwenzako, mwambie hebu funguka kidogo, funguka kidogo. Muulize hivi, yaani ina maana hivi, kama unavyoishi wewe hapo, uishi maisha ambayo huhitaji, yani huna uhitaji wowote, kwamba kila ulichokitaka umekipata. Kama ni nguo unapata, kama ni chakula unapata, kama ni maji unapata, kama ni nyumba unapata, kama ni usafiri unapata, kama ni uponyaji umepata. Hawa ndio walioshika imani. Hawa ndio walioshika imani ya kweli. Lakini wamesema kitu kimoja hapa. Ile ni jamii ambayo ilikuwa haina uchoyo kama ulivyo navyo wewe. Sasa mtikise jirani yako mwambie uchoyo umekuua. Na hutakaa uweze kumaliza mahitaji yako. Ukitaka piga talaka uchoyo. Nataka nisikie watu wanasema 2020 na piga talaka kabisa uchoyo. Sifungi ndoa na uchoyo tena. Nione mikono namna hii. Na ukiamua utashangaa. Haleluya. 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 Sihubiri injili za pokea hapa. Pokea, pokea, pokea nini? Pokea mtoto huna tamia. Utamlisha na nini? Pokea, pokea. Nazungumza kwa habari ya imani. Haleluya.
Imani iletayo matunda. Tuko pamoja? Nilikwambia pia imani huwa inakuwa. Tuangalie Luka 17. Luka 17. Hiki ni kisa cha yule mkuu ambaye alikuwa ana mtoto wake, sio mtoto, alikuwa na mtumishi aliyekuwa mgonjwa. Ngoja nikupe background yake. Na akasikia kwamba Yesu yupo, na akaomba, akatuma watu waende wakaombe Yesu aende kwake akamponye mtoto wa mtumishi wake. Sasa huyu mtu alikuwa ni mtu mkubwa sana, na walipokuwa wameenda kumuita Yesu, Yesu akasema wacha niende nikamponye. Kisha barabarani, kabla hajafika nyumbani kwake, akakutana na huyu mtumishi, akamwambia, baba, sitaki uende nyumbani kwangu, mimi sistahili wewe uingie kwangu. Wewe sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Haleluya. Kwa sababu mimi nami ni mtu mkubwa, nina watu chini yangu, nikisema nenda wanaenda, njoo wanakuja. Na wewe ukisema neno tu mtoto wangu anapona, huna haja ya kuja kumwekea mikono. Haleluya. Yesu akatamka kitu, akasema katika Israeli yote sijawahi kuona mtu mwenye imani kubwa kama huyu. Maanake imani huwa inakuwa kutoka udogo kwenda. Nataka nione watu ambao 2020 imani zitakuwa. Haleluya, haleluya. Na imani isiyofanyiwa kazi sio tu kwamba inadumaa, bali huwa inakufa. Yakobo itakuwa sura ya 4 hiyo. Tulipata hilo. Haleluya, haleluya. Imani isiyotendewa kazi sio tu inadumaa, bali huwa inakufa. Hebu kwanza soma hii, kamilisha pale. Luka sura ya ngapi? Mstari wa pili. Haya, soma hapo mara moja, mstari wa pili.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Mwambie jirani yako alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake. Alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Oh.
Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alimtuma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, Akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
Umeona nini hapo? Imani. Imani ya namna gani? Imani kubwa. Yesu alitamka imani. Nini maana yake? Imani inakuwa. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi nataka imani yangu ikue. Ingawa hata kama ni kadogo kanaweza kakafanya kazi, si ndio eh? Lakini usikubali kukaa na kaimani kadogo. Mambo ni makubwa mengine, si ndio? Si ndio? Mnakumbuka wale wanafunzi walishindwa kumponya nani? Mtu mwenye kifafa, si ndio? Kwa sababu ya kupungua kwa imani yao. Kwa sababu imani huwa inapungua. Imani inakuwa na imani inapungua. Haleluya. Lakini pia imani huwa inakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Pia imani inakuwa imekufa. Tuko pamoja? Imani isiyotendewa kazi inafanya nini? Yakobo anasema imani pasipo matendo imefanya nini? Sasa nimekufundisha imani ni nini. Mwambie jirani yako nimejifunza imani ni nini, si ndio eh? Na imani ni katika nani? Mwambie imani ni katika nani? Imani sahihi ni ipi? Si ndio? Tumekufundisha imani inazaliwa, imani inakuwa, imani pia inakufa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu simama juu mara moja.